Barabara hii. Hii ni barabara kubwa sana. Hii barabara unatoka kwa Mtoro hapa unakwenda mpaka Makiungu, unakwenda mpaka Siuyu, unakwenda zako mpaka Haydom. Hii ni barabara kubwa sana ambayo ingeweza kurahisisha sana mawasiliano kati ya Kondoa, kati ya Chemba, Dodoma, Singida, Hanang na Babati. Sio lazima utoke Hanang leo, utoke Hanang uzunguke na pori hilo. Ukitaka lami uende Babati, uingie Kondoa vijijini, uje Kondoa mjini, uje Chemba. Ni mzunguko. Kuna mazao mengi ya biashara katikati hapa yanaweza kurahisishiwa usafirishaji wake, ukaongeza thamani na ukapunguza gharama kwa mkulima ili aongeze bei yake. Ni uchumi tu, ni mahesabu madogo. Badala ya kujenga uwanja wa ndege Chato, wewe mega robo tu, jenga barabara hii inufaishe watu wengi kuliko wewe ndege yako moja inayotua Chato. Kupanga ni kuchagua. Barabara hii ni kubwa sana ndugu zangu, sana. Yaani ninaifahamu vizuri sana hapa mpaka kwenda zetu Siuyu huko. Ni kubwa. Ni barabara inaweza ikachochea uchumi na ikabadilisha uchumi wa kwa Mtoro big time, wazungu wanasema, kwa kiwango kikubwa. Palipo na barabara maendeleo hujisogeza yenyewe. Miaka 7 iliyopita 8, Chemba ilikuwa ukipita hapo kwanza ikifika saa 12 ya mpiti, majambazi watupu hiyo barabara ya kutoka Chemba Kondoa kwenda Dar es kwenda Dodoma hapo. Uongo. Saa 12 mwisho. Ukipita unakwenda kukutana na wazee wa kazi wa porini. Ulikuwa ukipita Chemba hapo, hiyo barabara hapo ni vijumba vya nyasi tu. Leo kuna nyumba za matofali kwa sababu ya barabara. Leo watu wanatembea mpaka saa 4, saa 5, saa 6 za usiku kwa sababu ya barabara bora. Barabara huvuta maendeleo. Mtoro kwa Mtoro mkitengenezewa hii barabara hii ikawa kiungo hii barabara hii, nataka niwaambie maisha ya kwa Mtoro yanabadilika kabisa kabisa kabisa. Barabara yatabadilisha maisha, lakini wao hawana lengo la kuwabadilisha nyinyi maisha, kwa sababu kwanza wanajua mtakuwa wajanja, mtajanjaruka, mtawakataa. Lakini la pili ndio yale tuliyozungumza, shida yenu sio barabara, shida yenu ni unafiki. Kwa wanawaletea bando zenu za unafiki. Kila mwaka wanaongeza tu, wanawapa bando 5,000 ya unafiki, bando 10,000 ya unafiki. Safari hiyo atawapa ya shilingi ngapi? Kwa sababu tumewabana koo kweli kweli.